Na mtazamaji, mwanasiasa mashuhuri kutoka Bonde la Ufa Bwana Rotich Zedekiah Kiprop maarufu kama Buzeki ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Ameweza kuweka wazi kwamba jinsi alivyokuwa na udadisi kuhusiana na chama na muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hataweza kukubali kumwachia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais akiwa na kinyang'anyiro kikubwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hivyo basi ameweza kudai na kuweka wazi kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hataweza kushinda katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2027. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kiongozi mkuu huyo wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2013 na Agosti mwaka 2017 aliweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumpendekeza Bi Martha Karua kuwa naibu wa rais endapo wangeweza kushinda katika uchaguzi huo, huku Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwachwa nyuma. Mtazamaji, Buzeki ameweza kutumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, huku akiendelea kutoa ushauri kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aweze kujisimamia yeye binafsi katika uchaguzi huo, wala asiweze kumtegemea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na sote tunafahamu kwamba hivi sasa katika muungano wa Azimio la Umoja kuna tofauti inayoendelea kutokana na Bi Martha Karua kutoweza kukubaliana na majibu ya mazungumzo ya pande mbili, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akikubali na mazungumzo hayo ya pande mbili yaliyokuwa yakiendelea Bomas of Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kumwachia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 kama alivyoweza kumtangaza kuwa mrithi wake wa kisiasa?